Naam, shukrani Khalidi Gangana kwa taarifa hiyo. Tuelekee visiwani Zanzibar ambako nyumba zaidi ya 70 zimeezuliwa na zingine kadhaa kubomoka kufuatia upepo mkali uliovuma kisiwani Unguja.
Mwandishi wa TBC ametembelea baadhi ya familia zilizoathiriwa na mvua hizo na kushuhudia madhara waliyopata. Swaumu Mavura nayo taarifa zaidi.
Siku kadhaa tu mafuriko yamewakumba wakazi wa visiwa vya Zanzibar. Kabla hata kovu la mafuriko halijapona, upepo mkali unavunja nyumba katika maeneo ya Pangawe, Kinuni, Nyarugusu na Mwanakwerekwe katika wilaya ya Magharibi B mjini Unguja. Hapa ni zoezi la kuondoa samani na kuezeka nyumba zao. Mashuhuda wa tukio hili wanasema walisikia kishindo kikubwa mfano wa ngurumo ya radi.
Kwanza ilianza kama kunguruma kama misili ya gari hivi, kama kitu kinachochimbwa chini.
Pamoja na kutokea kwa madhila haya, waathirika wanaeleza walivyopokea changamoto hizo.
Ni hali kusema kweli inatisha, lakini zote ni rehema za Mwenyezi Mungu tu, tunakubalia haya matokeo.
Ni upepo ambao ulivuma kwa hafla na ndio ambao umetoa mitihani kama hii.
Viongozi wa ngazi mbalimbali serikalini wamefika kutoa mkono wa pole.
Wale wote kwa hatua ya awali tulisema 75, lakini hata hao wawili 77 wanaorodheshwa na masheha ili kusudi tuweze kuwapatia chakula chao angalau kilo 25 kila nyumba kwa kuanzia.
Wote wale ambao wamepata athari hizi, na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa kila msaada ambao uko ndani ya uwezo wa serikali kuwasaidia wenzetu hawa ambao wamepata hizi athari.
Mvua zinazoendelea kunyesha zimeleta athari katika maeneo mbalimbali nchini. Kutoka Zanzibar, mimi ni Swaumu Mavura wa TBC.